Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, ikiwa majira ya saa 4 Dar es Salaam Young African watashuka uwanjani kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Belouizdad ya pale nchini Algeria, mchezo ambao utakuwa unafungua taswira kubwa sana kwa kikosi cha Dar es Salaam Young African katika hatua hii ya makundi. Michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika inaendelea tena leo Novemba 24 kwa mechi za hatua ya makundi, huku wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo Dar es Salaam Young African wakirejea hatua ya makundi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998. Yanga watashuka uwanjani kucheza na Belouizdad ya pale nchini Algeria. Sasa na kusogezea matokeo ya mwisho Dar es Salaam Young African walipokutana na timu za Algeria ilikuwa Agosti 22 mwaka 1998. Yanga alitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Mining Rangers, lakini mnamo Septemba 9, 1998 Yanga alicheza na ASEC Mimosas akashinda, ASEC Mimosas akashinda magoli 2-1. Na mchezo mwingine ilikuwa ni Septemba 18, 1998, Dar es Salaam Young African alicheza na Raja Casablanca na Yanga akapokea kipigo cha mabao 6-0. Oktoba 10 mwaka 1998 Yanga akacheza na Raja Casablanca kwa mara nyingine akaweza kutoka sare ya mabao 3-3. Oktoba 24, 1998 Mining Rangers wakacheza na Dar es Salaam Young African na Rangers wakashinda mabao 4 kwa sifuri. Lakini Novemba 8, 98 Yanga na ASEC Mimosas, Yanga tena akapasuka kwa idadi ya magoli 3-0. Lakini msimamo wa kundi la Dar es Salaam Young African katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka 1998 ilikuwa kama ifuatavyo, ambapo ASEC Mimosas aliongoza akiwa na alama 13, Mining Rangers akiwa na nafasi ya pili na alama 10, Raja Casablanca nafasi ya tatu na alama 8, huku Yanga akimaliza katika kundi hilo akiburuza mkia na alama zake 2. Miaka 25 baadaye wananchi wanarejea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, safari hii wakiwa kundi D sambamba na bingwa mtetezi National Ahly ya Misri, lakini Belouizdad ya pale nchini Algeria na Medeama ya nchini Ghana. Mchezo wake wa kwanza anacheza leo hii na mchezo wa pili atacheza na National Ahly. Baada ya hapo atawafuata timu ya Medeama ya pale nchini Ghana. Je, ataanzaje karata yake ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Na rekodi hizo umeziona baada ya Yanga kucheza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni michezo yake yote aliweza kupokea kipigo na akapata sare 2, hiyo ikiwa mwaka 1998. Hawa ni Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young Africa. Endelea kutazama Kalunduka Online TV kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe channel hii kupata notification ya taarifa nzuri kabisa za michezo. Majibu ni saa 4 baada ya mchezo kumalizika. Je, wananchi wataanza na ushindi ama wataanza kupokea vipigo vile ambavyo walipokea mwaka 1998?